Teni.
Naibu waziri wa maliasili na utalii Lamu Makame amewataka maafisa wanyamapori kote nchini kuachia mara moja mifugo waliowakamata katika mapori mbalimbali mpaka serikali itakapotoa tamko jingine. Taarifa Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa wafugaji na wakulima wa kanda ya Ziwa uliofanyika shule ya sekondari Bukombe, lengo ikiwa ni kutatua migogoro iliyoko kati ya maafisa wanyamapori na wafugaji katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Makame ameongeza pamoja na kuachia mifugo hiyo, hata ile operesheni ya ondoa mifugo iliyopangwa kufanyika hivi karibuni katika baadhi ya mikoa nayo isitishwe mpaka utaratibu mzuri uwekwe.
Wale ng'ombe wote ambao wako lock up hawali, hawanywi maji. Kwanza ni kinyume cha sheria zingine hata za kimataifa, au ni mateso ya wanyama au ng'ombe kama wako huku wamefungiwa mahali, na mtoaji wa maelekezo kama yuko hapa, mimi simwagizi yeye kupitia sauti yangu hii, kupitia vyombo hivi, na nikitoka hapa nitawapigia simu wanaohusika kabisa.
Kuna kanema ukiwapigia simu kanasema hapa tunatekeleza sheria. Watu wanajificha kwenye utekelezaji wa sheria kwa ajili ya maslahi yao. Watu hawa wamegeuka shamba la bibi, kila mtu anakuja anachuma anaondoka. Ninawaombeni wafugaji tushikamane.
Awali wakitoa kilio chao mbele ya waziri, wafugaji na wakulima wamesema wanapokamatwa na maafisa hao hupigwa na kufanyiwa vitendo vingine vya kikatili, na hapa wanaeleza.
Mifugo wangu katika hifadhi ya Ulowo, ng'ombe wangu wako 100, nimeombwa milioni 2. Wiki mbili zilizopita kuna ndama zangu zilikamatiwa huko huko, zilikuwa kijijini zikatoroka zikaingia hifadhi zikakamatwa, nikaenda kuzikomboa. Mimi nilifungwa kuanzia saa 10 mpaka saa 6 za usiku.
Hiyo wakiingia kule wanawakamata wale wachungaji, tena wanawaingizia usiku, wanawakamata. Wakishawakamata wanawapeleka hadi huko mbele mbele kule, wanatafuta sehemu, wanawapandisha, wanakupigia simu, mnafanya maongezi, mkishindana wanawapeleka mahakamani.
Naye waziri wa Kilimo, Umwagiliaji na Ufugaji Mwigulu Nchemba amesema kuwa idara haitafumbia macho watumishi wanaotumia vyeo vyao kwa kuwanyanyasa wafugaji na wakulima.
Mheshimiwa Waziri, hayo ni majipu yanayofanya hivyo. Hayo lazima tuyatumbue mapema kabisa kabisa. Kuna watu wamesema hapo wajumbe, mtu anaanza kufyeka wapo, anaanza kulima wapo, anaanza kupalilia wapo, mazao yameshafika kama kimo changu hivi, anakaribia kuvuna, wanaenda kufyeka. Huu na wenyewe sio utekelezaji wa sheria. Hizi nazo ni bangi tu, itabidi wao watu.